Wakati mwingine Mungu hakuepushi moto, anakuacha uingie, lakini hautakuunguza. Ndiye design ya Mungu tuliye naye. Kuna wakati utaomba Mungu, epusha tanuru la moto, amenyamaza kimya. Mungu, hao wanaochochea huo moto ili uongezeke zaidi kule kazini, katika ofisi yangu, katika biashara, Mungu sema nao. Unashangaa wala hasemi nao. Ndipo unakuta unaingia kwenye moto, unapita, ili ukitoka kila atakayesikia ile habari aseme alipata ushindi kwa nguvu za Mungu. Yaani ifikie kiwango mpaka mtu aseme kwa nguvu za kibinadamu hili haliwezekani, ni mpaka Mungu aingilie kati. Hivyo ndivyo mashujaa wa imani walivyokuwa. Nataka nikuambie habari njema, hawa ni mashujaa kuliko wote unaowadhani leo.